Baba yangu Mwalimu Francis Fidelis Makwega na mama yangu Mwalimu Doris Mlemeta miaka ya 70 hadi mwanzoni mwa miaka 80 walifanya kazi katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma. Msikilizaji wangu, katika watoto wanne wa walimu hao wawili, karibu nusu ya watoto hao walizaliwa maeneo haya haya ndani ya maeneo haya haya yenye vijiji vya ujamaa kadhaa ambavyo ni Tambi, Berege, Mlali, Gulwe na Sagara, huku wazee hao wakifanya kazi katika vijiji vitatu: Tambi, Berege na Sagara.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Siku ya leo msikilizaji wangu, na kuomba nikusimulie simulizi moja ya kijinga sana mno ndani ya nyumba ya Mwalimu Francis Fidelis Makwega pale pale shule ya msingi Berege wilayani Mpwapwa, ambapo lilikuwa eneo kame sana lenye shida ya maji safi na salama. Nyumba hii ilikuwa na vyumba vya kulala viwili, sebule moja, jiko, store na choo cha nje, huku ikiwa na ukuta mkubwa na imara. Nyumba hii ilikuwa ya watu sita, ndugu wa damu: Mwalimu Makwega na mkewe Rehema Mlemeta, Marieta Makwega, Adeladius Makwega na Modestus Makwega, wakiwa ndio wakazi wa nyumba hiyo. Kwa kumbukumbu za MwAnA kWeTu, hii ilikuwa mwishoni mwa mwaka 1979 na mwanzoni mwa mwaka 1980. Unapoyatazama haya majina haya vizuri, tambua kuwa Adeladius aliyezaliwa mwaka 1974 na Modestus aliyezaliwa mwaka 1978 ni watoto wa Mwalimu Makwega, huku Marieta Makwega alikuwa mdogo wake Mwalimu Francis Makwega, huku Rehema Mlemeta alikuwa ni mdogo wake Doris Mlemeta. Wakati huo Marieta na Rehema walikuwa wanasoma shule ya msingi Berege darasa la 7.
And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, kumbuka nyumba ya mwalimu mkuu ina vyumba viwili vya kulala. Kwa hiyo Adeladius na Modestus tunalala na wale wadada wawili Marieta na Rehema. Chumba hiki kilikuwa kikubwa sana, kikiwa na vitanda viwili. Kitanda kimoja kikubwa wanalala hawa mama wadogo na shangazi, na kitanda kidogo analala Adeladius na mdogo wake Modestus. Vifaa ndani ya chumba hiki ninachokikumbuka ni mtungi wa maji, maana ile ingia toka na kwenda kunywa maji nayo inakumbukwa na mtayarishaji wa makala haya. Rehema Mlemeta na Marieta Makwega walikuwa na desturi moja nzuri sana. Kila tunapoamka asubuhi walikuwa wanatuuliza swali hili: wanangu, leo mmeota nini? Adeladius na nduguye Modestus Makwega tulikuwa na majibu. Mama mdogo, leo mimi nimeota mwezi. Mama mdogo, na mimi leo nimeota mwezi. Kwa nini kila siku Adeladius anaota mwezi? Mimi leo nimeota mwezi. Haya ni majibu ya Modestus. Mama mdogo Rehema anacheka sana, huku Rehema ni mama mmoja mrefu sana, mweupe sana, huku weupe huo likiwa jambo adimu sana katika familia yao. Maana katika familia ya mzee Hezron Mlemeta na Elizabeth Mimba, ambapo anazaliwa mama wa MwAnA kWeTu, wote ni weusi, lakini mama mdogo Rehema ni mweupe. Tukiwa na mama yetu mzazi Mwalimu Doris Mlemeta, tunamuuliza mama, mbona wewe ni mweusi sana? Kwa nini mama mdogo mweupe sana? Mama akawa anacheka huku sisi tukiwa tunaendelea na maswali. Babu Hezron Mlemeta mweusi, bibi Mdala Eliza mweusi, mjomba John mweusi, mjomba Kedmon mweusi, mama mdogo Martha mweusi, mjomba Christopher mweusi, mama mdogo Olivia mweusi, mjomba Bernard mweusi, mama mdogo Grace mweusi. Kwa nini mama mdogo Rehema ni mweupe sana? Maswali haya tunamuuliza mama yetu kwa siri. Mama mdogo Rehema wala shangazi Marieta hasikii.
Mama anacheka tu na mara nyingi akiamua kutupotezea huku akitufinya. Siku moja akajibu kuwa akija bibi yenu au mkienda kwa bibi yenu mzaa mama muulizeni swali hilo, mimi sina majibu.
Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari tazama Tanzania, tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari ya Tanzania, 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 tazama Tanzania. Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari ya Tanzania, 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 tazama Tanzania.
Wageni karibuni kwa shangwe na ngoma, twaimbia kwa lugha tamu ya hekima. Kiswahili lugha yetu ya zote awama, twaelewana wote bila hasama.
Jambo, habari gani nzuri, salama Tanzania, Tanzania.
Bahari yetu ya Dar es Salaam inakucha kwa wavuvi mapema, na jua la chomoza la tumaini, kuzama na kuacha amani.
Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari ya Tanzania, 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 tazama Tanzania. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Kilimanjaro mlima mrefu Afrika, watalii kupanda juu Afrika, kwa mbali tuone uzuri wapendeza, na juu yake barafu yatiririka.
Jambo, habari gani nzuri, salama Tanzania, Tanzania.
Mbuga za wanyama kote nchini, ndio katika maajabu saba duniani. Ardhi yetu yenye zulia ya kijani, lotandazwa na miti na majani.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, kila kukicha swali lile la wanangu leo mmeota nini linaulizwa na wale mama mdogo na shangazi, huku muulizaji wa swali hili alikuwa akibadilika badilika. Mwanangu leo mmeota nini? Wanangu, haya amkeni, amkeni, leo Jumapili tunakwenda kanisani, maana padre anakuja kutoka Mpwapwa. Leo kuna ubatizo. Amkeni, amkeni wanangu, leo mmeota nini? Swali likiulizwa. Shangazi, leo mimi nimeota mwezi. Adeladius atakuwa ameota nyota tu, haiwezekani yeye kila siku aote mwezi. Adeladius ninaibuka kuwa sawa na mimi leo nimeota nyota. Lakini shangazi, kwa nini kila siku sisi tuote mwezi na nyota? Nani huyo anayeota jua? Shangazi Marieta, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Berege, akajibu, wanangu mie mkubwa ndio ninayeota jua. Ninyi wadogo mnatakiwa kuota mwezi na nyota tu. Kama mnataka niwapokonye kuota mwezi na nyota, endeleeni kutamani kuota jua. Adeladius na Modestus tukawa pole sana, tukaandaliwa vizuri, valishwa vizuri kwenda kanisani kusali kigango cha Berege, ambapo siku hii alikuja padri na pikipiki yake ikiwa na sanduku nyuma.
Hapa kanisani miongoni mwa waliobatizwa alikuwa ni Michael Makwega, diwani wa Mbagala kati ya mwaka 2020 mwaka 2025, na msimamizi wake akiwa ni Onesta Makwega. Tukasali watoto wakabatizwa, kisha kurudi nyumbani kwa sherehe fupi, na tukirudi kwa miguu huko Onesta Makwega kambeba Michael Makwega. Shughuli ikaisha nyumbani, tukabaki wenyewe na hawa Rehema Mremeta na Marieta Makwega. Wakafanya mtihani wa darasa la 7 vizuri na akafaulu Marieta Makwega peke yake kwenda Kilakala sekondari. Huku yu Rehema Mremeta alienda kusomea utabibu vijijini. Moyoni Adelardus na Modestus wakiwa wamejawa na wivu, kwa nini sisi tuote mwezi na nyota tu huku shangazi aote jua? Swali likibaki, kwa nini shangazi aote jua? Msikilizaji wangu, swali hili halikujibiwa na Modestus wala Adelardus. Waliendelea kugombania kuota vyote, nyota na mwezi, kifikra. Shangazi aliendelea kuota jua kifikra.
Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Oh. Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Ko si wewe mwenye maringo unamringia nani? Haunowaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, oh. Si wewe mwenye maringo unamringia nani? Haunowaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, oh. Namuheshimu mume wangu, Switi anachotaka simuhini mie, mtoto wa Kikwere, sio usta wangu, nimvunjie heshima jamani, namuheshimu mume wangu da, anachotaka sio umaarufu wangu, nimdhalilishe jamani. Mume wangu nakupenda, usimwambie mwengine haya maneno maneno, waje wapambe waseme, sio kwa wako wembamba, napenda yako mengine we, mahaba ya dhati. Switi wangu nakupenda, usimwambie mwengine haya maneno maneno, waje wapambe waseme, sio kwako wembamba, napenda
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Simulizi ni ya kitoto sana ambayo ninaikumbuka kwa neema za Mungu tu. MwAnA kWeTu alikuwa mdogo sana. Shabaha ya muuliza swali la wanangu leo mmeota nini lilikuwa kutaka kujua njozi tulizoota usiku husika. Aliyeuliza swali alipobaini kuwa uwezo wa walioulizwa unatambua kuota jua au kuota moto, wakilala wanajua kuwa kuota ni mwezi na nyota tu, maana ndizo zinazotoa mwanga usiku. Muuliza swali alibaki kimya. Watoto hawa wawili, akiwamo aliyetayarisha makala haya, wakaona wivu kutamani kuota vikubwa ambavyo ni jua, lakini hilo lilikataliwa na shangazi yao. Mkitaka kuota jua nitawapokonya hata kuota mwezi na nyota. Watoto hao wadogo walibaki na ile dhana yao ya wadogo waote mwezi na nyota, huku wakubwa akibaki kuota jua. MwAnA kWeTu kwa makala haya, ili kubaki salama kwa wakubwa na wadogo, ni vizuri nafasi ya kuota jua itolewe kwa wote. Leo zamu ya Marieta Makwega, kesho zamu ya Rehema Mremeta, na kesho kutwa zamu ya Adelardus, na mtondogoo zamu ya Modestus Makwega. Maana sisi sote ni ndugu, tunakaa katika nyumba moja, tunakula pamoja na tunalala pamoja, na hata nafasi ya kuota vyote itolewe kwa wote. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya niyaitaje? Mimi nimeota mwezi, wewe umeota nyota, jua wanaota wakubwa, au wanangu leo mmeota nini? MwAnA kWeTu anachagua jua wanaota wakubwa. Kumbuka tu haya ni makala maalum yatadumu milele. Jina langu ni Adelardus Makwega, nakutakia siku njema.
mtoto wa Zanzibari, utaipata, utaipata na mwenyeji mie, sasa Wenye choyo wajinyonge. We Musa Musa Mupango we, hawakukamati. Jombali Kunaris Mwanza, nisalimie ndugu zangu Kunaris, udugu wetu wa damu eh. Asante Sabiti Abduli, wana kuogopa eh. Professional keyboard number 1 ulimwenguni. Wamekimbia. Kasimu Gama Bagamoyo, iga kazi usige matumizi. Kaisi Musa Kaisi, rais wa Mbagala, waambie wavaa shuka nyekundu wote sio Wamasai, wengine waganga wapo kazini, tumegundua.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Ameidai talaka sasa na mangama, sasa hivi uko hapa, kesho kutwa uko Tanga, ameshageuka uda, kila mtu anapanda yeye.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Anapita akili yao, ashtaki ya minazi, mumeweka chukuliwa, kabaki mdomo wazi, kiasi uchukuliwe, kutwa kucha na viherizi wewe.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Shoga sijishebedue, mimi mumeo simtaki, nini maneno maneno, huku ukinidhihaki, naye kichuna wangu ananilisha mishikaki dai.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Hemedi Omari mchuzi wa ukwe uko juu. Wewe Rehema tua, Hidaya tua na Hadija tua, wakwe zangu wa ukwe Hata binti Abduni.
Ingelikuwa kijembe,
Musa Musa mipango
ningelikuwa kijembe,
Miraji mtoto wa Zaire.
ningelikuwa kijembe, ningelikatika.
Mabomba
Ningelikuwa kijembe, ningelikatika.
Enrico Sound Crafter Atina Drezi Mavoko
Ningelikuwa kijembe, ningelikatika. Ningelikuwa kijembe, ningelikatika.
Kijembe ingelikuwa kijembe, hicho kijembe
Ningelikatika. Ingelikuwa kijembe, ningelikatika. Jogoo hafi kwa utitiri eh.
Tena chezea mama na majembe yake, utalala hoi.
Wapi jini mtulia mzee wa Keshmani, watoto wa Keshmani mupo? Mimi najua, najua mwenzenu, najua, najua usione na kunyamazia unarusha roho ninakutazama, usione na kunyamazia unajishebedua ninakutazama.
Chakarika, ukitafuta, kuchakarika, ukitafuta.
Jirekebishe, jirekebishe wewe, jirekebishe, jirekebishe. Usione na kunyamazia unajitapa ninakutazama, usione na kunyamazia unajidai ninakutazama.